Naam, karibu tena mtazamaji. Mashirika mbalimbali kaunti ya Garissa wameunga mkono juhudi za kulinda mazingira kwa kupanda miti zaidi. Wakiadhimisha siku ya mazingira ulimwenguni mjini Modogashe, ni kwamba mashirika hayo yaliweza kulaumu shughuli za kibinadamu, uchomaji wa makaa kama sababu kubwa ya eneo hilo kushuhudia ukame na mafuriko ya kila mara. Wanasema suluhisho la ukosefu wa maji na malisho katika eneo hilo ni kupitia upanzi wa miti, wakisema shughuli hizo zitaanzia katika shule na afisi za serikali kila mwezi.
We have implemented a lot of activities, several activities in this county to make sure that the land is restored, is brought back to where it was. We have a lot of land degradation because of the recurrent drought every now and then, and that's why we have that project in place to make sure that we restore the land.
Matabia nchi ama climate change imeathiri sana sehemu hii ya Lagdera, na ndio ndiposa tukachagua sehemu hii kwa sababu tunataka kupeana hamasa na pia tunataka kushirikiana na washikadau wote, serikali, wa kiserikali na wale wa kijamii, kuhakikisha kuwa tumeweza kuweka zile juhudi zetu pamoja, efforts pamoja, kwa sababu maneno ya tabia nchi ni jambo ambalo litakuwa na sisi kwa miaka na mikaka, na ni lazima tujikimu kama gatuzi tuhakikishe kuwa tumeweza kunufaisha jamii.
Modogashe sub county na Balambala sub county ni zile sub county mbili ambaye zimeathiriwa sana na drought. So kwa kupanda miti inazuia and the drought na also flood. It also acts as a mitigation measure. So na wahoji wakazi wa Garissa County kwa jumla wakuwe wakipanda miti, kila mtu apande miti 30 kwa mwezi.